Anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alimun bidunya jahilun bil akhirah, nimeeleza vizuri eh? Ni kwamba kuna mjinga mjanja. Mjinga mjanja ni mtu gani? Yeye maisha yake anafuata Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hii dunia anaonekana hana thamani, anaonekana ni mtu mjinga mjinga, anaonekana kwamba hana lolote, si lolote wala si chochote, lakini huyu wasema ni mjinga mjanja, ni mjinga wa dunia, lakini mwerevu wa akhera. Huyu ndio mjinga mjanja. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wajinga wajanja, yaani tusiijue dunia lakini tuijue akhera. Yaani huna mali, huna nyumba, lakini Qur'ani, hadithi, waswali swala tano, wamswalia Mtume, wasoma Qur'ani ili ufe na kalima ya la ilaha. Nasema yule ni mjinga mjanja, kwa sababu dunia wamuona ni mtu wa hovyo, lakini akhera ni mtu wa daraja kubwa. Hilo ni daraja la kwanza. Na kuna yule mjanja ambaye ni mjinga. Mjanja mjinga ni yule ambaye yeye dunia yake anaijua, alimu bidunia, yeye ni mwerevu mno kwa kuijua dunia, lakini akhera hata alifu hajui, hajui kutawadha, hajui kuoga, hajui chochote miongoni mwa yale yanayotakwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini humwelezi kitu katika mambo ya dunia bwana. Ukimwambia Bangladesh tunaenda South Africa, asema hapana, mimi nyumbani kwangu Dar es Salaam mji nimeweka hapa, lugha zote mimi nazungumza, lakini lugha ya kwenda kuzungumza na Mola wake haijui. Kasema huyu ni mjanja mjinga. Kama nimetumia maneno makali naomba wote hadhara hii iwe radhi, lakini lengo napenda sana wote tuwe wajinga wajanja kwa ajili ya akhera yetu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, nafikiri mmenikubali kwamba yeye ni mtu wa mjini, anazungumza kimjini mjini na mpaka kivijijini vijijini watu wanamuelewa. Kwa hiyo leo ametuacha na mjanja mjinga na mjinga mjanja. Sasa wewe kwenda kutumia na kuchambua chambua ni wewe mwenyewe huko, kwamba wewe utabakia kwenye mjinga mjanja au mjanja mjinga, utakwenda kuchambua mwenyewe. Naam, hadhara yetu inaendelea. Kwa muda huu utasoma mlango wa pili, na nimeelekezwa kuna mzee wetu hapa